Kampuni ya RE/MAX Omela Zanzibar imesema uwekezaji wa kigeni wenye thamani ya dola za Marekani milioni 320 umefanyika na kufanikiwa kutoa ajira za kuhudumia watu 1470 tangu kampuni ya wakala wa mali isiyohamishika RE/MAX Omela kuanza kutoa huduma Zanzibar mwaka 2016. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana James Prevost alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Mazizini katika hafla ya uzinduzi wa mashirikiano kati ya kampuni yake na kampuni ya ubunifu wa mambo ya ndani Tanzania ya jijini Dar es Salaam ya Dolson Interiors. Bwana James amesema kampuni ya RE/MAX imeweza kuvutia kiwango hicho cha uwekezaji baada ya kufanikiwa kulitumia soko la Ulaya na Afrika kwa kuwavutia wawekezaji katika sekta ya utalii na nyumba za makazi visiwani Zanzibar.
Dar es Salaam, we've created what we call a one-stop solution for investors when it comes to real estate. So in this one facility, they can enjoy the benefits of interior design consulting, conveyancing, property transfers, tax advice, auditors, legal advice, as well as real estate advice. So what we're here today is just to celebrate the partnership between two companies, two leading companies in Tanzania coming together to better serve the client base of Zanzibar. One place that can take care of all their needs. They don't have to find out where to get a good supplier for a contractor or a good electrician or a good interior designer. They come here, one stop. We can recommend top suppliers that we can stand behind that deliver on goods and services to honor the commitment and integrity that both of these brands stand behind.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Interiors Jamila Hemani amesema wameamua kuanza kutoa huduma Zanzibar kwa kushirikiana na kampuni ya RE/MAX Omela kwa wawekezaji wa sekta ya utalii na wananchi wa kawaida ili kutangaza mambo ya sanaa na vifaa vya matumizi ya nyumbani vya utamaduni.
We have been on the mainland for over 18 years, and we're very excited to now be on the island and to be under one roof with RE/MAX and create magic on the island. This partnership works for us because real estate and interiors works hand in hand. You buy a real estate, you want to add value to it, you want to make it look amazing, you need the interiors. Without that, it's still black and white. We add color to what you get through RE/MAX, right? Yeah, so it works for us because together we hope to combine the synergies and create a lot of excitement here in the island.
Naye meneja wa kampuni ya RE/MAX Omela, Veronica Mlega, amesema kampuni hiyo imekuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya sekta ya utalii na nyumba za makazi visiwani Zanzibar.
Mawakala na ilianza mwaka 2016. Tulianza na maagents kama wanne. Sasa hivi leo tuko hapa kusherehekea mafanikio zaidi ya miaka 5. RE/MAX Omela ilianza hapa Zanzibar, lakini leo tunafurahia kwamba RE/MAX tumefungua ofisi nyingine Tanzania, Dar es Salaam. Na jambo lingine kubwa zaidi, leo tunafurahia mafanikio kwamba tunashirikiana na kampuni ya mapambo au deco kama wengine wanavyojua, Dolson, ambao wao wamekuja kufungua ofisi hapa. Kama mnavyojua, real estate inaendana pamoja na masuala mazima ya mapambo. Kwa hiyo tunafungua ofisi yetu leo kwa ajili ya, naweza nikasema ni mafanikio ambayo tumeyapata tangu tulipoanza mpaka sasa. Na mafanikio haya si tu kwa sisi kama sisi tumeweza, ila kushirikiana pamoja na serikali na uwekezaji ambao tunaupata kutoka serikalini. Kwa hiyo tunaweza kusema tunachukua nafasi hii kushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na ZIPA tumeweza kufikia mafanikio haya.
Kampuni ya RE/MAX Omela imekuwa ikitoa mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya utalii na nyumba za makazi kutokana na huduma zake kufanyika kimataifa tangu kuasisiwa kwa kampuni hiyo nchini Marekani mwaka 1973. Nikiripoti, mimi ni Yasser Mkubwa El-Bahsaan.